Kwa majina mimi naitwa Atilio Elia ambaye ni branch manager wa Nakiete Pharmacy kwa tawi la Dodoma. Kuhusiana na swala la barakoa kidogo limetupa changamoto kubwa sana kutokana na upatikanaji wake. Tangia hii tatizo limeingia hususan hapa nchini na hasa baada ya serikali kulifuatilia na viongozi mawaziri kuyatolea maelezo na kutoa tahadhari kubwa, kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa jamii kuhakikisha kwamba wanazipata barakoa. Kwa hiyo sisi kama Nakiete tumejitahidi sana kuhakikisha tunazipata katika sosi ambazo ni sahihi na kuweza kuwapatia wateja wetu. Lakini kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji kulingana na idadi na mahitaji ya jamii.
Na nyie sijui kama wauzaji mnafanya jitihada gani?
Kwa ujumla tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau wote wahusika ambao wana supply hizi barakoa, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunapata barakoa kwa bei nafuu kabisa ili kuweza kuhakikisha kwamba jamii nzima wanaweza kupata kwa gharama nafuu ili waweze kuepukana na hili janga la corona. Ni kweli kabisa kutokana na huu mshtuko wa taifa na kwa dunia nzima, vifaa vingi sana kuhusiana ambavyo vimeendana na hii tatizo la corona, ikiwemo hasa vitakasa mikono, hata pia sabuni za kunawia mikono vimekuwa vikiwa vinapanda bei bila utaratibu. Lakini kama Nakiete tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunajilinki na zile taasisi muhimu zikiwemo za kiserikali kuhakikisha kwamba tunapata hizi vitakasa mikono kwa wakati na kwa bei nafuu. Kwa mfano kama mpaka sasa hivi tunashirikiana na taasisi ya Muhimbili ya chama cha madaktari, taasisi ya wafamasia wa Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS, ambao pia wanatusaidia kutengeneza hizi sanitizers au tunaita vitakasa mikono, na vinatufikia kwa wakati vikiwa na ubora mzuri kabisa ukilinganisha na taasisi nyingine. Pia na wengine tumejitahidi kushirikiana nao ambao wanaweza kutupatia kwa gharama nafuu. Wale ambao tunaona kwamba tuna mashaka nao kwa kweli, ambao pengine taasisi nyingine hazijachunguzwa vizuri, hatuhangaiki na wao. Sisi tunahakikisha kwamba tunapata kwenye sosi nzuri na kwa gharama nafuu kwa quality ambayo inahitajika ili kuweza kujikinga na hili janga. Kwa kweli mara nyingi kama sisi wadau wa kwenye hii ulimwengu wa pharmacy tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kwamba tunapokea, tunatafuta au tunanunua hivi vifaa hasa sanitizers na vifaa vingine ambavyo vinahusiana kupambana na corona kwa gharama nafuu na kuhakikisha kwamba visipandishwe bei, ili kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunakinga jamii, kwa sababu unapokuwa umeikinga jamii pia umejikinga mwenyewe. Hili gonjwa la corona ni sawasawa unapomnyoshea mtu kidole kimoja afu vidole vingine vinakunyoshea wewe. Kwa hiyo inatakiwa usipandishe bei. Ukipandisha bei ujue wewe mwenyewe unaweka unahatarisha familia yako na wewe mwenyewe. Kwa ujumla barakoa, kwa sababu imekuwa ni kifaa ambacho kinatakiwa kitumike kila siku. Kwa hiyo uhitaji wake ni mkubwa. Ni kama tu vile tunavyokula chakula kila siku. Kwa hata barakoa kwa siku mtu hawezi kutumia moja, anaweza kutumia hata zaidi. Kwa hiyo uhitaji wake umekuwa mkubwa sana. Kwa labda pia ningeongeza hapo kwa upande wa ndugu zetu serikali, wangejitahidi sana pia kuhakikisha kwamba vitu hivi vinapokuwa vimeagizwa sehemu za maana vingi vinatoka nje ya nchi, basi vije sehemu zile ambazo zinahusika, labda kwa mfano kama labda TRA kukagua, TMDA, TBS, wafanye kwa haraka sana ili kuhakikisha kwamba vinaweza kuingia kwa haraka na jamii waweze kupata kwa wakati. La sivyo basi tutakuwa na sisi tutakwama, lakini na wao wakiwa msaada kwetu, wakati vikiwa vimeagizwa wakavililizi kwa haraka, basi mambo yataenda vizuri kabisa. Ni kweli kuna wimbi kwamba watu wengi baada ya kuona kama nimekuwa ni kugeuza hii janga kuwa biashara, wamekuwa wakiingia na kutengeneza barakoa za kila design kama unavyoona hata kwenye mitandao. Lakini kweli nyingi ziko ambazo hazina ubora. Sisi kwa kweli tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaepukana na hilo, kuhakikisha kwamba tunapata barakoa ambazo zinakubalika na serikali, au sio tu za serikali, taasisi za serikali ziko ambazo zimeshazikagua, ndio sisi tunaruhusu kwamba zije hapa ziuzwe. Ni kweli hata ukipita unaweza kukuta kuna watu wamevaa barakoa za kila aina, lakini kwetu unaweza hazitakuwa zimetoka hapa kwetu. Ambazo zinatoka hapa kwetu ni zile ambazo zimekubalika na kiwango Na zimekaguliwa kabisa na serikali na hasa taasisi kama TBS, TMDA, ambazo hata pia mazingira yake yanaruhusu na haziwasumbui wahusika wakiwa wanazitumia.